ZumaridiNews TV.
Makofi, makofi, makofi. Karibu baba. Amen. Apewe sifa mtawala, apewe sifa mfalme wa amani, ainuliwe Mungu wa majeshi, ainuliwe mtawala wa dunia nzima. Tubarikiwe. Naomba tukae kwa muda mchache, kisha tutembee na Mungu Baba, tukavunje maagano na makafara. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake na rehema zake za pekee kabisa kunipa kibali cha kusimama mbele zako, lakini pia na mbele za Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Umejitakasa? Sio ameke tumelala wengine huko. Wangapi mmejitakasa? Nyosha mkono mbingu ikuone. Mlioomba rehema. Wewe ukinyosha mkono hujaomba, utapiga X king king. Ashusha mkono. Nyosha tena. Shusha. Ehe, kumbe tumeomba. Apewe sifa mfalme. Sasa Mungu Baba sasa hana budi sasa kupokea maombi yetu. Kwa maana tulikuwa giza. Ili ujue tulikuwa giza, ibada ilipoisha siku ile, watu walitafutana mno. Kuombana msamaha. Mwingine anaomba msamaha hata hajui kosa lake. Nilikuwa nakuchukia mno wewe nini? Yaani kwenda kubeba. Yaani kweli Baba, asante kwa ibada leo, nisamehe mtumishi. Unaona? Na alafu tunaenda kupiga mizimu, tungepigwa sisi. Mizimu ingetufanyaje? Ingetukunguta. Maana tuna uchafu, tuna giza, tunachukiana, halafu tunainuka kwenda kumpiga shetani wakati ndani tuna maakili mavitu. Mizimu ingesheka, mngefurahia, ingetukaa sisi ikatupiga, ikatupiga. Ainuliwe mfalme zaidi. Pendaneni. Atukuze mfalme zaidi. Tuwe kitu hiki. Umoja ni nguvu. Ukiwa na umoja, hata kwenye familia, ukiwa na umoja na mume wako unatengeneza kitu. Lakini kama mmetawanyika, hamna kitu. Kama kuna siri kwenye familia, kuna hamna kitu kitatengenezwa. Kama atafanya kitu mwanaume atafanya kwa siri. Atukuze mfalme zaidi. Umoja ni nguvu, matendo ni udhaifu. Tukiwa na umoja sisi, tukasalimiana, tukapendana kwa ndani, sio kwa hapa. Baba tutafanya lakini ndani. Akigeuka kila kigeuka kikipa mdogo unamgomea. Yaani hapo Mungu hawezi kukuona. Hata utaomba maombi mpaka machozi ya damu yatoke. Tengeneza. Najua mfano zaidi. Hii ratiba ili ujue ni ratiba kubwa sana hii. Niliwaambia saa 8 kamili isizidi. Siliwaambia? Baba alimtokea ile penye Dar es Salaam. Alimuonyesha makubwa wewe. Kuhusu ratiba hii ile ambayo nilipokuambia kwamba saa 8 kamili amka. Kabla ya saa 8 ya kuamka kuomba, yeye Mungu akamtokea. Akamwelezea juu ya ratiba hii. Yaani Mungu wewe aisee, mbona kuonekana? Alimtokea akamuonyesha mambo makubwa kwamba Mungu, mimi Mungu nina ratiba saa 8 kamili na ratiba na ratiba na wana wa mfalme Zumaridi. Ndio ujue ukiambiwa kamili usizidishe dakika 2, usizidishe dakika ngapi. Aliona makubwa kama radi mpaka mali aliyaona kule, ila inapiga radi akuja kuchukua Kuja kuangalia sasa 8 kamili. Mwisho. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Haya ni matendo ya ajabu. Ameona mambo na marefu, mimi siwezi Wala mimi sio yangu, yeye nisimulia tu, mimi siwezi. Kuja wewe ni kipengele. Aile mfalme Zumaridi. Aliona mama mazito, sema yeye Mungu Zumaridi wewe. Wewe Mungu wewe jamani. Hivyo ambia tu hapo kama saa 8 usizidishe. Usizidishe dakika moja, ukizidisha lala. Mshaharibu kila kitu. Ndio nikamwambia amkeni saa 7 na madakika. Kabla hajafika nini? Kamili. Ili uendee na Mungu. Mungu pale kuna jambo lake analifanya kwenu nyinyi. Katika ulimwengu kuwafutia makosa yenu ili muingie kwenye ratiba ya maombi mkiwa salama katika roho zenu, maombi yenu yapokee. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu chini ya juu. Ili maombi yafanyeje? Yapokelewe. Ole ole mchafu. Ole pokelewa kilulu. Ole benza mizimu kati wewe mwenyewe mzimu unaenda. Piga mzimu wakati mzimu wa hasira umeulai. Mzimu wa kumsengenya mtu yumo ndani yako. Mzimu wa kumchukia mwenzako yumo ndani yako. Alafu neno unapiga mzimu. Inakupiga wewe. Maana imetulia ndani yako. Piga mizimu, piga. Wakati wewe mwenyewe hapo unapiga, wakati kuna mtu anachukia hapo. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Piga maombi katika roho. Apewe sifa mtawala. Fanya maombi katika nini? Katika roho. Haya maombi yana kibali cha ajabu. Labda wewe mwenyewe ufunge roho yako. Wewe mtate pesa kwambie. Maana sasa taipata namba yake, ni maono mazuri sana. Yatakutia hamasa tena ukiingia kwenye maombi. Ngoja nimtafute namba yake nipigia 37 mwisho. Ngoja sasa kusimulia watu labda nimkose. Kwe kwe. Kwe kwe. Nimekosea namba bwana.
Hello.
Halo.
Baba, sifa mtawala.
Amina. Za uzima mtumishi.
Zimeheshimika babangu, au sema.
Amina. Sasa niko kwenye ibada hapa. Naomba yasimulie maono uliyoyaona. Wanakusikiliza, wanakusikia wote. Simesikia wote? Haya, naomba uelezee vizuri au umeyasahau?
Nitie nguvu basi.
Umeyasahau?
Nikumbusha mfalme, utanikumbusha.
Haya, ongea.
Amina baba. Apewe sifa mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake na rehema zake, hata kwa kunionyesha maono haya, maana haikuwa kwa ujanja wangu, ni bali ni kwa neema yake tu kupendeza. Siku ya tarehe 18 kwenye saa 4:30 hivi alinipigia simu mtumishi wa Mungu Penina Thomas akiniambia kuwa kuna ratiba ya maombi Mfalme Zumaridi ameitoa, na ratiba hiyo ni kwa habari ya kuomba toba na rehema. Akawa ameniambia maeneo ya kwenda kuiombea na kuombea toba na rehema eneo hilo. Kwa hiyo nilikuwa tayari muda umeshaenda, kwa sababu nilikuwa sijajiandaa. Nikasema ngoja nijitakase haraka ili niweze kulala, ili niweze kujiandaa kwa habari ya saa 7:45 niweze kuamka. Kwa hiyo nikaseti muda saa 7:45 ili nijiandae saa 8 kamili kuanza maombi. Nikawa nimelala. Nilipolala kitu cha ajabu, yani nikapita nikajikuta kwa nguvu kubwa nimeamshwa. Nilipoamka kuja kuangalia muda tayari ilikuwa ni saa 7 kama na dakika 47, saa 6:47. Nikasema kumbe bado nani, bado ni saa zima tuanze maombi. Basi ngoja sijui nifanyeje, kwa sababu nikilala nitapitiliza. Wakati natafakari hivyo sasa nifanyeje ili nianze hayo maombi, ghafla tu nikatoka mwilini nikaingia rohoni, nikajikuta niko maeneo ya wapi ya Mwanza. Kwa maeneo hayo siwezi kujua ilikuwa ni wapi, lakini naona kabisa ni maeneo ya Mwanza. Nikawa kuna hali fulani hivi ya mvua, kwa yenyewe ilikuwa ni matone matone tu madogo madogo yananyesha, kiasi kwamba hali ilikuwa ni shwari, kulikuwa hakuna mawingu ya aina yoyote, alafu hali ilikuwa kama vile jioni. Nani upande wangu wa magharibi ilikuwa na ziwa Victoria, naliona kabisa ziwa Victoria lile. Kwa hiyo ile Victoria kulikuwa na upinde wa mvua, yani ni mkubwa kabisa, unaonekana na rangi zake zote, lakini pia huo upinde wa mvua ulikuwa umejireflect mpaka kwenye maji, kwenye maji unauona kabisa upinde wa mvua. Sasa nikawa na kama ninawaza Natembea nao taratibu, wanaongea na mimi kwa utaratibu sana, wananiambia kuwa hiyo ni ishara ya Mungu ya Mfalme Zumaridi, kwa sababu ratiba anayoenda kuianza leo ni ratiba kubwa sana. Laiti mngelijua, yani sidhani kama kuna mtu angeweza kuweka mchezo katika maombi haya. Yani huyu anaongea akinyamaza, huyu ananiambia, lakini wanasikiza, yani wanataka yani mimi nitambue umuhimu wa ratiba anayoenda kuifanya mtawala usiku wa leo. Hapo sasa mimi nilishatoka, ilikuwa kumbuka, ilikuwa kama saa 7 6.
Ratiba ya rehema.
Ehe. Kwa hiyo sasa hiyo ratiba sasa mimi walikuwa wananiambia ratiba nayoenda kuisimamisha mtawala ni ratiba kubwa sana. Kwa hiyo wakati naongea nao hivyo, nani nimeshaona huo upinde wa mvua ambapo unaonekana upande wa magharibi, ambapo ilikuwa ni kama hali ya jioni. Kwa hiyo ule upinde ulikuwa unaonekana vizuri sana. Kwa hiyo wakati naongea wananiambia hivyo wale watu, natembea nao, mimi najua natembea na watu na nimerelax kabisa kwamba nina watu naongea nao vizuri, lakini siwaoni. Kwa hiyo ghafla upande wangu tena wa mashariki kukatokea nani liduara likubwa sana ambalo lilikuwa na mwanga. Ule mwanga siwezi kusema ni jua wala siwezi kusema kwamba labda ni mwezi, lakini ulikuwa unang'aa sana na vitu, yani ulikuwa na vitu vya kung'aa, madini mbalimbali unang'aa. Lakini nilipoangalia vizuri nikaona kama ni nani, kuna mishale ya saa. Ile mishale ya saa kulikuwa na ishara unayoonyesha. Kwa hiyo wale watu wakaniambia, unaona hiyo ishara, hiyo ni ishara ya mtawala. Muda utakapofika kwa habari ya kuianza hiyo ratiba, ishara itatokea, ishara itatokea kwenye hiyo nani, kwenye huo duara, kwenye ule mshale sasa, kwenye ile kama saa. Ukaniambia unauona hapo ambayo itaashiria hii ratiba. Lakini yani mjue kwamba yani ratiba inayokwenda kusimamisha imesimamisha mbingu, imesimamisha kila kitu, yani ni ratiba kubwa sana. Na atakayeshindwa kuifuata hii ratiba, mtawala akimwacha hawezi kumrudia. Basi wakati naendelea kuiangalia ile nani, ile mfumo sasa wa saa, lakini ni duara kubwa sana, lakini sasa ndani ndio naona kama hiki ni saa, ila inapiga, yani inaashiria kwamba kuna kitu fulani kinachoendelea. Ghafla nilisikia radi, watumishi wa Mungu, sijawahi kuisikia. Yani ilipiga radi, mkono wangu sasa wa nani, mkono ambapo kuna nani, kuna upinde wa mvua. Ile upinde wa mvua ukatokea radi kubwa sana ukapigwa. Sasa ule upinde wa mvua, nani, ile radi iliyopiga ikafika kwenye ule upinde wa mvua, ikafuata ule ule moto unawaka, unafuata ule upinde wa mvua unawaka, ukafuata mpaka ukashuka mpaka chini kwenye maji kule ambako kule kuna reflection ya nini ya ule upinde wa mvua. Nani, moto ukaendelea ukawaka kama moto wa petroli. Kwa hiyo ukaanza kutembea pembeni pembeni kwenye nani, kwenye ziwa sasa pembeni, kiasi kwamba wale watu wanasema kwamba hiyo ndio ishara ya Mungu, hiyo ndio ishara ya Mungu. Ninakwambia kwamba hiyo ni ishara ya kuashiria kile ambacho kinaenda kutendeka, anachoenda kukisimamisha mtawala siku ya leo. Ni ratiba ambayo kubwa, laiti mngejua asinge kuwepo wa kuchukulia mchezo hiyo ratiba. Moto unawaka, wakati mimi nashangaa, yani radi imepiga ikatoa cheche za moto, alafu moto ukatokea hapo hapo, yani kama vile mfalme anasema hujaona bado, subiri. Nilisikia sasa kutokea ile ishara kwenye ile saa, ishara ilipiga ishara kubwa kiasi kwamba ile ishara nilijikuta nimetoka mwilini. Wakati natoka mwilini nikajikuta nimeshtuka, nimekaa. Wakati wa alamu ya kimwili sasa ambayo nilikuwa nimeshaiweka mimi kwa ajili ya kuanza maombi inapiga kelele. Yule mtu nililala naye namuuliza, wewe usikii, nani usikii radi, usikii radi? Yani ndo anajinyosha, nikaona kwamba hajaelewa kitu chochote. Kwambia amka, tumechelewa maombi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, yani hizo ishara zilikuwa zinatisha sana kwa kweli. Mimi ni yani mpaka nakuja kukaa kwenye mudi yangu ya kawaida, yani ilichukua ni muda mrefu sana. Kwa hiyo hayo ndio maono niliyoweza kuyaona, watumishi wa Mungu. Mama yangu nawasalimia wote.
Amina, wanakusikia.
Haya, asante. Amina.
Umeona sana maombi ya saa 8 usiku. Umeona? Umeona maombi ya saa 8 usiku ya kwamba amka saa 8 kamili. Yeye akaonyeshwa ishara kabla ya maombi, ndio kujua kwamba yana maana kubwa. Utaona sasa ishara kupitia haya maombi. Ndio akaona vitu vyote hivyo.
Ile ule mduara ambao ulikuwa na mwanga ule ulikuwa na saa kwa ndani. Ilipofika saa 8 kamili ukapiga huku ukapasuka. Ilipopasuka huku akashtuka huko kwenye mwili. Akashtuka kwenye mwili huku saa 8 kamili. Haya yanapiga. Haya maombi ya amkeni saa 8 kamili. Mungu akapeleka maono Dar es Salaam. Akaenda kumfunulia kwamba mtu ambaye hataomba haya maombi hatasamehewa. Umesikia? Mtu ambaye hataomba haya maombi ya rehema hatasamehewa. Ina maana maombi yake ya nini? Ya kuvunja hapa itakuwa ni kazi nini? Bure. Muona ishara ilipiga radi. Radi ikatoka ya moto ikaenda kupaa kwenye ziwa Victoria, ikatembea upembezoni mwa ziwa, inatembea kama petroli, moto kama petroli. Baada ya hapo sasa imefika saa 8 kamili, ikapiga ile sasa. Ikapasuka kwa mlio mkubwa, ikamrudisha kwenye mwili. Arudi kwenye mwili hivi, anakuja kuangalia saa 8 na simu inalia alarm kwamba muda umefika. Kule aliona saa imepasuka. Huku kuja kufika huku saa imefika ya maombi. Lakini mlolongo amepewa kule katika ulimwengu wa roho. Ona haya mambo watumishi. Kwa hata haya maombi yana maana kubwa sana. Atukuze mfalme. Yana maana kubwa sana. Yameambatana na ishara. Mungu anaongea kwa maono. Atukuze mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ukiingia kuomba kwa mchezo, shauri yako. Hapa sasa hivi mbingu imeshasimama kwa ajili ya kupokea maombi yako wewe. Na ndio maana aliambiwa tengeneza kwanza, aliyekosea umsamehe. Kama umekosea msamehe, ukimkosea msameheane wote ili mtengeneze, ili hata maombi yenu mnapenda kuyaingia kuyaomba, basi mbingu yasikie na pia Mungu afungue hata vifungo vingine ambavyo mizimu imefunga kwako. Ndio maana akatangulia kwanza, mjisafishe, muombe rehema, muombe toba, mtembeleane, msameheane. Ndio nimekubeba, nimekutua. Ndio nimekubeba. Watu walibeba, walitembeleana mwezi Jumatano hapa watu. Nilikuwa nawapimia tu. Kipiga jicho kwa msamehe mtumishi, kipiga jicho mtumishi, mtumishi. Mungu wengi hata hawajui kama walikuwa wamekubi. Imara kumbe mimi nilikosea mimi jamani, nilikosea wapi? Wewe nisamehe tu mtumishi. Atukuze mfalme Zumaridi. Yote haya ni mipango ya Mungu. Tunapoenda kuingia kwenye haya maombi sasa, naomba uombe. Kama Mungu ameweka na ishara ya saa 8 kamili aliyoitamka hapa mwenyewe na akaenda kumthibitishia mtu Dar es Salaam, ina maana haya maombi tunayoanzisha yana maana kubwa sana mbele za Mungu. Haleluya. Yana maana kubwa sana mbele za Mungu. Haya yamefunga vitu vingi juu ya utumishi wako shetani. Haya maombi unapokunaomba Mungu anafungua vitanzi ambavyo vimefunga. Wanafikiri mizimu sio mchezo. Mizimu inamfunga mwanadamu mpaka anasema anaimba po, anaomba po. Mpaka anaomba po. Mizimu hiyo inamkanyaga, inamsigina. Kwa hiyo ombeni kupitia maombi haya mpaka tunapoingia wiki tatu tu hapa, kufikia wiki ngapi? Tatu, leo tena ni sherehe. Kwa hiyo tunapoingia kuomba haya maombi, ndiye anayokwenda kufungua hata karama yako ambayo imebanwa. Mtaona watu hapa, kuna karama zitaibuka, kuna watu wataona kina Steve hapa. Mimi nawaambia kuna watu mmebanwa huku. Watu mpaka mtawaona manabii mko hapa. Mtaona shaka kama wewe hapo unamuona kwenye maombi. Unaona wewe unasema na unaona maombi yanafungua. Mimi nawaambia yanatoa kabisa matongotongo yote, matakataka piega nenda makuchafu. Kwa hiyo omba kwa udhamirie, dhamiria kabisa, dhamiria kwa roho yako moja. Omba. Nasikia mtu Mungu. Tuzamirie. Tuombe kwa nia hii, kwa roho hii, kwa umoja. Kwa umoja, umoja ni nguvu, matengano ni madhaifu. Omba kwa nia moja. Atukuze mfalme Zumaridi. Sawa. Piga mizimu hiyo. Hii mizimu inamfarakanisha mwanadamu na Mungu. Hii mizimu inakupa roho ya uasi, unajikuta umemwacha Mungu wakati unampenda. Hii mizimu Inakufanya unakosea kwa Mungu. Hii mizimu inakufanya unakuwa wewe ni mkosaji, kila leo unakosea, kila leo unakosea, kila leo unakosea. Hii mizimu inakufanya unamkosea Mungu. Hii mizimu unakosea kosea. Hii mizimu inafunga biashara zako, kazi zako, familia yako, watoto wako wanaharibikiwa. Ni mizimu. Unazaa watoto na unasema bwana nisinge sasa nizaa nini sasa? Watoto wote wameharibika, nizaa nini? Mizimu inakuharibia, inakuharibia, mizimu inakuharibia, inakuharibia watumishi. Inakuvurugia mtoto, inakuharibia ili ulie. Mizimu. Mizimu hii inafunga hata uzazi. Inafunga uchumi, inafunga baraka. Mizimu, watumishi wa Baba, mizimu ndio imeshika sana sehemu ya maisha ya mwanadamu. Ndio maana ukienda kwa mganga, cha kwanza inaangalia mizimu yako. Inaangalia cha kwanza ni mizimu. Ambao umeshaenda kwa mganga lakini mimi sijui. Wangu mimi siye kwenda. Cha kwanza inaangalia nini? Mizimu yako. Kwa kumbe mizimu ndio kila kitu. Ndio kila kitu mizimu. Mizimu inaangaliwa. Inaagizwa, inatumwa na mganga, inakufunga. Kwa hiyo hebu naomba tunapoenda kuomba nusu saa tu. Lakini iwe nusu saa takatifu. Jitoe jasho likutoke. Jitoe, piga kabisa, zamilia kabisa kutoka ndani ya roho yako. Unajua tumisha Mungu. Zamilia. Acha mchezo. Hii mizimu ukiichezea inakupeleka motoni. Inakuosha jehanamu. Hii mizimu inakuosha. Unajikuta tuko tupwi kwenye moto wakati ulikuwa umeshaingia kwa Mungu wa kweli. Zamilieni kuomba. Uichukie, chukia kabisa moto, watumishi wa Baba. Chukia. Chukia ziwa la moto, chukia. Ukichukia utaomba kwa roho. Utaomba umezamilia, jamani niende kabisa kwa utaomba. Na kinachokutenga na Mungu ni hayo hayo. Shetani wakala wake mizimu. Shetani wakala wake mizimu na wachawi. Na mizimu ndio inajua shida lako wewe. Mizimu ndio inabidi kukamata vizuri. Maana inakujua wewe umetokaje, wewe umezaliwa, mama yako alikuwa nani, mizimu inakujua. Kwa kama mizimu inakujua inakushika vizuri. Maana inakujua umetoka ile shida, inakutambua. Naomba muombe kwa roho moja. Zamilieni. Sema mimi watumishi wa Mungu. Watu tumepewa nuru hapa. Karama ni nuru. Tumepewa nuru. Karama, lakini unakuja eti mtu karama tena idharau dharau. Karama. Karama. Hivi hapa duniani kuna kazi kubwa kama karama. Hata rais hainuliwi kwenye karama. Karama. Lakini mtu anaona kama jambo jepesi karama. Anaona kama kitu cha kawaida tu. Cha kawaida karama, anaona kama cha karama sio kitu cha kawaida. Karama ni sana kama umembeba Mungu mwenyewe ndani yako aliyeumba ulimwengu mzima. Lakini mzimu unakufanya karama uidharau na uikinai. Sio ni mzimu. Karama ni kitu cha thamani, lakini shetani anakuwekea roho ya kuona kama jambo la, yani kama vile poa, yani kama vile jambo la kawaida tu ambalo lina thamani. Anakuwekea hizo roho ili usiithamini, maana ukiithamini utaiogopa dhambi. Ukiithamini karama ndio utakuwa umeshamkimbia shetani. Utayaogopa yote mabaya maana umethamini. Kwa anakuwekea roho ya kutokuthamini ili mabaya uyafanye, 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 uyafanye ili uharibikiwe. Hata kusudi la Mungu lishindwe kutimia kwako. Sasa hebu omba, pambana hiyo mizimu, piga kabisa. Nusu saa ni ndogo mno, watumishi wa Baba. Ni ndogo mno, lakini hiyo hiyo kwa Mungu ni kubwa, na itaangamiza sehemu kubwa. Haleluya, mfalme zaidi. Fanya maombi kwa roho moja. Jamani, tutaomba mpaka lini? Shetani hajalazikwa. Shetani bado anapanga mipango, bado lipo. Halijaenda jehanamu hilo, lileho, lilepumwa, lileho. Lipanga mipango lipo. Kwa kama lipo maombi tutaomba tu. Maana jamaa bado lipo. Inajigeuza geuza kama si kama chatu kama nini. Lipo. Tukisikia limeenda jehanamu kutupa, tunakuwa ni pumzi yetu. Na pumzi yako wewe ni pale Mungu pumzi yako wewe ni pale Mungu kumbeba shetani. Shetani.
Anapelekwa ndio utastarehe. Lakini kama shetani bado duniani yupo, utastarehe na nini sasa? Jamaa yupo bado anapanga mipango na anamtafuta mwanadamu. Kwa kuomba ndio maisha yetu. Hatuwezi, haya ndio maisha yetu, kuomba ndio maisha yetu, kwa sababu jamaa tunayempiga bado yupo, Mungu hajamnani, bado nguvu zake Mungu hajazimaliza zote, hajazikokota. Hata akijitukuza ndio tutaacha hata kuomba, maana atakuwa ameshakuwa wazi na nguvu zake zitaisha. Kika bado Mungu hajafunua hii ngoma ya zina hii, bado tunatwanga shetani tu. Yaani wewe mfano ukikaa na kudaba na nikudaba nikupeleka kuzimu mateso, mbinguni mateso ya milele. Sasa ukachome moto milele kwa sababu umeona uvivu kuomba. Tuombe, tujikutane kwa pamoja, tuwe na nia moja, tuwe na hasira unapoenda kuomba. Usiombe, unajua hata mtu unapompiga kama una hasira hawezi kuumia. Usiompiga hata una hasira naye. Yaani lakini jamani. Yaani wewe mwanamke kwa kweli. Unalala nje kabisa. Yaani wewe wanawake wengine bwana, unalala nje mwanamke wewe unamfanya hivi. Huku unamchekea. Sasa kuna yeye bodigo anakuzana na kisha lala nje tena. Wewe unampiga wewe mwanamke jamani, mwanamke jamani. Yaani ukimpenda mwanamke bado. Yaani kabisa unalala kabisa nje mwanamke, yaani mke wangu. Unalala kabisa nje mke wangu. Jamani uzuri huu kwa kweli yani. Kwa sababu wewe ni mzuri sana na chunusi nyingi wala nje. Ndio mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Sasa hapo unakuwa unampapasa shetani au unampiga. Sasa unapaswa kwanza uwe na hasira naye. Angalia karama yako jinsi anavyoigaragaza. Angalia maisha yako jinsi anavyoyafunga. Angalia watoto wako jinsi anavyokuharibia. Angalia mipango anayopanga ya kukuua na kuchukua msukule. Yote yasogeze hapa. Yale mabaya anayokufanyia shetani unayasogeza hapa, inakuja hasira ya Mungu. Kwa hiyo ukituma ile ngumi kama taa, pa, unaona inatoka na hasira ya Mungu, inakwenda kuteketeza kule unakoenda kuituma. Sawa mtumishi wa Mungu. Unatoka unaituma ya hasira, sio shetani. Ipo siku tutakuachia. Ndio anachekesha. Wewe utakuwa mwehu kabisa. Omba kwa hasira. Unapoingia lazima ukumbuke ramani zako zote ambazo tumeshazisoma pale. Na hizo ramani zote ambazo tumezisoma pale, ile mipango ambayo umeona ni ya shetani. Kwa kama ni ya shetani leo unaambiwa kampige, alafu mpige ufanye wewe shetani, utamchoma kisu mimi. Mimi shetani wewe. Unataka kuletea comedy siku ya wewe maombi. Hamna comedy hapa. Piga maanisha. Sawa tu shabab. Ukimaanisha ndio silaha inafanyaje? Inatoka. Yaani kulingana na jinsi ulivyotuliza fahamu na kulingana na jinsi unavyoweka kumbukumbu ya yale shetani anakufanyia. Ukiposti silaha inaenda kama mshale. Nenda pa! Nenda tambaza. Panafunguka. Sababu watu wengi tufunguliwa sababu tunapiga kwa mizaa. Hatumaanishi kutoka ndani, tunabaki tuko pale pale tu. Tuko pale pale tu. Hatuoni kama mabadiliko. Piga iposti ngumi ya rohoni. Ukiiposti unakuwa na hasira na kuzimu, shetani, ibilisi, ngumbara, pumbavu, shenzi. Unamkamata. Kuna tena akaribia mambo yako, anakaribia watoto wako, anakaribia maisha yako, anakuvurugia maisha, una biashara anaishusha, una nini hivyo? Anakupa mawazo ya kidunia tu, simtafakari Mungu. Anakupa ibada humu nyingi nyingi za kukarakana Mungu ndani ya roho yako, si ni yeye? Sasa anataka uendelee wapi? Uendelee jehanamu. Hapo nakikutoa juta tena. Acha majuto ni mjukuu. Piga, piga uwe huru. Amen. Piga karama yako iwe huru. Amen. Piga mambo yako yote ambayo unayashikilia iwe huru. Amen.
Baada ya mwisho ile tunaenda kuomba panachimbika bila jembe. Mimi nakwambia kwenye maombi haya kuna watu mnatabiri, kuna watu mtawaona kina Kanumba. Mimi nikwambie tu mtasema nao. Mnatabiri na watabiria, mtawaona hao watawatokea, mtasema nao. Haleluya sana. Wengine kwenye usingizi, wengine maono ya hapa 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 hapa, mtajikuta mko vitani, uko nao na wanakuambia na maneno. Omba ili ile vumbi fanyaje itoke. Na kupitia maombi haya mpaka mwisho, nasema kama anafungua mtu macho kwa macho hivi, kwa macho hivi, tunaanza kuhakikishwa kwa kuona. Macho tunasubiria ile moja. Maana tunazozibaziba hapa ni haya mamizimu ndio yanazibaziba hapa tusipate mawasiliano. Mamizimu sasa ya kunguteni. Hiyo karama nimeshaitupa kwenu. Wewe kaa tu rohoni uone. Sawa? Kaa rohoni, paomba kabisa, piga. Piga shetani. Nashangaa tunashangaa unamuona Steve. Tukuze mfalme wewe ni Steve, mimi najiabishia tu. Nashangaa na bioko naliona kwa macho. Piga mizimu, kanyaga sigina. Si hayo ndio mavigingi. Hicho ndicho bakia watumishi. Hicho ndicho baki hicho cha kuona hivi. Hicho ndio tunakisubiri hapa hicho. Tuone na vitendo vionekane. Na kuwatoa watoe. Amen. Naomba tusimame tuingie vitani. Simama juu. Nataka kusema nawe. Sema nawe. Nataka kusema nawe Baba. Nawe Mfalme. Sema na ratiba hii. Sema nayo. Sema. Sema. Nataka kusema nawe. Nawe. Nawe Mfalme. Nataka kusema nawe. Sema nawe. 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 Nataka kusema nawe. Nawe. Mfalme. Sema na ratiba hii. Sema nawe. Sema nawe. Sema nataka kusema nawe. Sema nawe. Nawe Mfalme. Nataka kusema nawe. Sema nawe. Nawe. Nataka kusema nawe. Nawe Mfalme.
Basi naomba dakika mbili tu jitakase, jitakase hapo.
Baba, katika jina lako Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Mungu Baba, Mungu Mwana, Masihi wa Agano la Saba, Baba uliyeshuka katikati ya kizazi hiki ndani ya taifa hili la Tanzania, Baba, kwa ajili ya wanadamu wote uliowaumba kwa mkono wako, ambao kwa sasa wanalia, wanaomboleza Baba, Baba ya mamlaka ya kuishi tunakuomba Baba, majira haya, takasa anga lote, takasa anga lote la maombi, takasa watumishi wako wote walio, takasa Baba maeneo mbalimbali kwa uso wa dunia hii, Baba, kote Baba, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, Mfalme Zumaridi, takasa Baba, toa damu, toa giza ndani ya kundi lako, ndani ya kanisa lako, ndani ya uzao wako wa kwanza, ndani ya watumishi wako waliokusanyika mahali hapa Baba, kwa habari ya kuingia katika ratiba hii ya maombi. Tawala, takasa anga la Nyamakanda, takasa anga la Mwanza, takasa anga la Tanzania, takasa anga la bara la Afrika, takasa anga la mabara yote Baba, kila maeneo, ondoa giza, ondoa magendo mbalimbali, teketeza ufalme wa giza, maroho machafu hayaangamizi Baba na kuyasaga kwa jina lako mtawala uliye Jina lako Muumba, kwa jina lako Muumba, kwa jina lako Baba, kwa jina lako Jemedari uliye nguvu na uweza inaye.
Kamata kuanga wote kwa jina la Zumaridi.
Sogea. Sogea.
Kuanga wote, kuwacheni yote, falme za choo, sogeza wachawi wote, tembelea fisi, tembelea ungo, tembelea panya, tembelea nyau, tembelea kobe, tembelea mbuzi, tembelea fisi, tembelea bundi, wote sogeza mikao yao, maagano yao, madhabahu zao, sadaka yao, makafara yao, sogeza jina Zumaridi, mikao ya wachawi, makafara ya wachawi, maagano yao, matambiko yao, maushauri yao, yote sogeza.
Sogea. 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 Sogea.
Zumaridi, sogeza kabisa, futa kabisa, kwa jina Zumaridi, futa maagano, mamizimu ya ukoo, mamizimu, mizimu ya masikini, mizimu ya masikini, mizimu ya kiganga, mizimu ya kichawi, mizimu ya kitemi, na mizimu yote yaliyofunga karama yako, yaliyofunga maisha yako, yaliyofunga njia zako, sogeza mizimu, mizimu yote, makafara, makafara, makafara yote, masadaka yaliyotolewa.
Sogea. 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 Sogea.
Piga kwa hasira. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Piga kwa hasira. Piga kwa hasira. Piga, kanyaga. Sogeza lepoa. Sogeza lepoa. Makafara yote. Mizimu ya ukoo. Funga karama yako. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Mizimu ya ukoo. Funga maisha yako. Funga kazi zako. Funga familia yako. Kafara za ukoo. Kafara za ukoo. Sadaka za ukoo. Mizimu ya kichawi. Mizimu ya kiganga. Mizimu ya kichawi. Mizimu ya ukoo. Mizimu masikini. Mizimu ya ulevi. Mizimu ya uganga. Mizimu ya ulevi. Mizimu ya uchawi. Mizimu ya mahembe. Mizimu ya uganga. Mizimu ya ukoo. Maagano masikini. Laana ya ukoo. Laana umasikini. Piga, sogeza. Sogeza uganga ndani ya ukoo. Piga uganga huo. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Piga mauganga ya ukoo. Malaana ya ukoo. Mauganga ya ukoo. Mizimu ya ukoo. Mizimu ya umasikini. Navuta karama yako. Navuta maisha yako. Navuruga watoto. Navuruga watoto wako. Piga, sogeza. Piga, sogeza. Piga ya mizimu iliyofunga. Iliyofunga karama yako. Piga ya mizimu, sogeza. Iliyofunga karama yako. Sadaka ya ukoo. Iliyomwagwa kwa ajili yako. Iliyomwagwa kwa ajili yako. Habari ya karama yako. Sadaka ya ukoo. Kafara ya ukoo. Iliyomwagwa kuharibu maisha yako. Kuharibu karama yako. Kuharibu maisha yako. Kuharibu karama yako. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Piga kwa hasira. Piga kwa hasira. Sogeza lepoa. Teketeza, teketeza. Teketeza, teketeza. Teketeza makafara. Teketeza maagano. Teketeza matambiko. Teketeza, teketeza. Teketeza kwa hasira. Achia silaha. Achia silaha. Cheza kwa hasira. Cheza kwa hasira. Piga, piga. Piga, piga. Piga, piga, piga. Piga. Piga kwa hasira. Kamata, piga, piga. Piga kwa hasira wewe. Piga, piga, piga. La Zumaridi. Jina la Zumaridi. Kanyaga, sogeza lepoa. Kanyaga, sogeza lepoa. Kanyaga, sogeza lepoa. Kanyaga mizimu lepoa. Iliyoshikilia karama yako. Piga itoke karama yako nyeupe. Piga ya mizimu, ya mizimu. Piga makafara hayo. Piga ya maagano. Piga ya makafara. Funga unabii wako. Funga utumishi wako. Funga uinjilisti wako. Sadaka ya ukoo. Iliyomwagwa kwa ajili yako. Kafara ya ukoo piga. Maagano ya ukoo piga. Sadaka ya ukoo piga. Maagano ya ukoo piga. Achia silaha wewe. Achia silaha wewe. Achia silaha wewe. Achia silaha wewe. Achia, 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 achia. Achia silaha wewe. Kanyaga mauchawi. Uchawi ndani ya ukoo. Uchawi ndani ya ukoo. Kafara ya uchawi. Madhabahu za mizimu. Madhabahu za mizimu. Madhabahu za mizimu. Vunja hizo madhabahu. Vunja madhabahu hizo. Vunja madhabahu hizo. Vunja madhabahu za mizimu. Vunja madhabahu za mizimu. Vunja madhabahu za mizimu. Vunja madhabahu hizo. Kanyaga madhabahu hizo. Kanyaga madhabahu. Madhabahu za mizimu. Vunja hizo madhabahu. Vunja masadaka yote. Mwagwa kwa ajili ya maisha yako. Kwa ajili ya karama yako. Vunja hizo madhabahu. Kanyaga hizo madhabahu. Zingine za madhabahu. Kanyaga madhabahu. Zingine za madhabahu. Kanyaga hizo madhabahu. Masadaka yote yaliyomwagwa kwa ajili yako. Kwa madhabahu. Vunja hizo Mishale inauzwa. Inauza mishale. Piga. Piga, piga. Mishale hiyo. Kwa ajili yako. Piga kabisa. Madhabahu za kuzimu, madhabahu za kuzimu, madhabahu za kafara yote, kwa ajili yako. Piga kabisa. Madhabahu za kuzimu, madhabahu za kuzimu, sadaka yako, sadaka iliyomwagwa kwenye mfupa yako, kwenye karama yako, usifike kusudi la Mungu, usifike kusudi la Mungu. Angua, angua, angua. Achia silaha, achia silaha. Achia silaha, achia silaha. Achia silaha, achia silaha. Achia silaha, kisha. Kisha. Sambaza. Sigina, sigina. Sigina, sigina. Sigina kwa hasira. Sigina kwa hasira. Sigina kwa hasira. Piga kwa hasira. Piga ufunguliwe. Piga karama yako. Karama yako iwe huru. Karama yako iwe huru. Karama yako iwe huru. Achia silaha wewe. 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 Piga kwa hasira. Timua, timua. Piga kwa hasira. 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 Piga kwa hasira.
Hasira. Teketeza, teketeza. Teketeza, teketeza. Teketeza, teketeza. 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 Kwa hasira. Teketeza. Vifungo vifunguke. Vifungo vyote. Vyote vifunguke. Teketeza, teketeza. Teketeza kwa hasira. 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 Teketeza, teketeza. Teketeza, teketeza. Teketeza, teketeza. Teketeza, teketeza. Kwa hasira. Teketeza kwa hasira. Teketeza, teketeza. Teketeza, teketeza. Teketeza, achia silaha. Teketeza, teketeza. Teketeza, teketeza. Teketeza njama zote. Teketeza mbinu zote. Teketeza maagano. Teketeza masadaka. Sadaka yote waliotoa kwa ajili yako, kuangamiza karama yako, kuangamiza maisha yako, kuangamiza familia yako, kuangamiza biashara zako, kuangamiza uchumi wako, kafara yote na sadaka yote walioyamwaga mizimu, kuteketeza karama yako, kuteketeza karama, kuteketeza familia. Kwa jina la Yesu wewe, piga hizo sadaka za kuzimu, piga hizo sadaka, piga hizo sadaka, piga hizo sadaka yaliyomwagwa kwa ajili yako, yaliyomwagwa kwa ajili yako, piga hizo madhabahu, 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 piga za mizimu, kafara za mizimu, kafara za mizimu, kafara za mizimu, sadaka za mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya kiganga, mizimu ya kichawi, mizimu ya kiganga, mizimu ya kichawi, mizimu masikini, mizimu ya magonjwa, mizimu ya ulevi, mizimu ya chakula, mizimu ya maskini, mizimu masikini, mizimu ya uganga. Piga mizimu ya uganga, mizimu ya uchawi, mizimu ya ulevi, mizimu sogeza, kanyaga, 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 somaledewe, kanyaga, somaledewe, kamata sogeza lepoa, kamata sogeza lepoa, kamata sogeza lepoa, kamata mizengo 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 lepoa. Kama maagano yote, kama kafara yote, kama maagano yote, kama kafara yote, kafara za ukoo, kafara za ukoo, kafara za ukoo, kafara za ukoo, maagano ya ukoo, maagano ya makoo, kamata sogeza lepoa, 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 Baba komboa, komboa wanao, teketeza, teketeza, teketeza maagano, teketeza mauchawi, teketeza mamizimu, teketeza mauchawi, teketeza mauganga, teketeza, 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 teketeza kwa hasira, teketeza kwa hasira, kamata sogeza lepoa, kamata sogeza lepoa, teketeza, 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 kanyaga, kamata sogeza lepoa, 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 kamata madhabahu yote, kamata makafara yote, kamata mavikao yote, kamata mamizimu yote, madhabahu za mizimu, kafara za mizimu, vikao vya mizimu, kamata sogeza lepoa, vikao vya mizimu, kwa karama zetu, kamata sogeza lepoa, karama zetu huyo, kamata sogeza lepoa, sogeza malede, teketeza, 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 achia hasira wewe, achia hasira wewe, achia hasira wewe, achia hasira wewe.
Achia, achia wewe. Kamata, sogeza lepoa. Lipua, lipua, lipua. Kamata, piga sasa. Kamata, piga sasa. Kamata, piga sasa. Mipango ya kuzimu. Juu ya karama yako piga. Juu ya karama yako piga. Juu ya karama yako piga. Juu ya utumishi wako piga. Juu ya maisha yako piga. Juu ya biashara yako piga. Juu ya watoto wako piga. Piga mtoto awe huru. Piga familia iwe huru. Piga biashara ziende vizuri. Kwa jina la Yesu Malede. Eneo la kipato chako, eneo la biashara yako, eneo la karama yako, eneo la kazi yako, eneo la biashara yako, eneo la kipato chako, eneo la biashara yako, eneo la karama yako. Piga! Kwa jina la Zumaridi we. Kwa jina la Zumaridi we. Teketeza, teketeza. Teketeza, teketeza. Kamata, piga sasa. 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 Jina la Zumaridi we. Kamata, sogeza lepoa. Kamata, sogeza lepoa. Piga! Kamata, sogeza lepoa. Kamata, piga sasa. Makafara yote lepoa. Maagano yote lepoa. Makafara yote lepoa. Maagano yote lepoa. Matambiko yote lepoa. Mauchawi yote lepoa. Mizimu yote lepoa. Mizimu yote lepoa. Makafara yote lepoa. Makafara piga. Agano piga. Matambiko piga. Maagano masikini. Maagano ya ulevi. Maagano ya magonjwa. Maagano ya ukoo. Maagano ya kodi nyumba. Maagano ya uchumba. Karama yako. Piga sasa. Piga sasa. Piga sasa. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Piga, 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 piga. Piga, piga. Kwa jina la Zumaridi we. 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 Achia, achia wewe. Achia, achia wewe. Achia, achia wewe. Achia, achia wewe. Chimbua, chimbua. Chimbua, chimbua. Chimbua, chimbua. Chimbua kwa hasira. Chimbua, chimbua. Chimbua, chimbua. Kwa jina la Zumaridi we. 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 Piga, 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 piga. Imebaki dakika 8. Imebaki 8 tu. Shambulia dakika 8 zote. Piga, piga, piga. Kamata, sogeza lepoa. Kamata, piga sasa. Kamata, kuzimu yote. Kamata, mamizimu. Kamata, piga sasa. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Piga kwa hasira. Piga kwa hasira. Piga kwa hasira. Piga kwa hasira. Achia hasira wewe. Achia hasira wewe. Achia dakika 8 hizo. Dakika 8 za mwisho mwisho. Mwisho mwisho hizo. Dakika 8 hizo. Dakika 7. Dakika 7. Piga, piga. Piga, piga, piga. Madhabahu za kuzimu. Piga madhabahu, piga madhabahu. Piga madhabahu ya kuzimu. Piga madhabahu ya kuzimu. Piga madhabahu ya kuzimu. Madhabahu zote uliomwagiwa damu, uliomwagiwa kafara, juu ya karama yako, juu ya karama yako, piga madhabahu. Piga madhabahu. Piga madhabahu iliyokunywa damu. Kazi zako, piga madhabahu sasa. Piga hiyo madhabahu sasa. Piga madhabahu iliyokunywa damu. Piga madhabahu. Nakupa tena hiyo. Piga hiyo madhabahu iliyomwaga damu, iliyomwagiwa damu, iliyotolewa sadaka, ikamwagiwa damu kwa ajili ya kunenewa. Karama yako, karama isiende mbele, karama isiende mbele, maisha isiende mbele, jamii isiende mbele, biashara isiende mbele, kazi isiende mbele, afya yako isiende mbele, watoto wasiende mbele. Piga madhabahu, piga sasa madhabahu, piga madhabahu, piga madhabahu. Nimekupa tenda nzuri sana. Piga madhabahu, piga madhabahu. Shikilia karama yako, shikilia karama yako, shikilia uchumi wako, shikilia baraka zako, shikilia unabii wako, shikilia utume wako, shikilia uzee wa kanisa, shikilia wanaofisi, shikilia wanaofisi,
Iliyoshikilia unabii wako, iliyoshikilia karama yako, iliyoshikilia baraka zako, iliyoshikilia neema yako, iliyoshikilia jicho lako, hiyo madhabahu iliyoshikilia jicho lako, jicho la unabii, jicho la unabii, uinjilisti wako, elimu wako, umemwagiwa damu, baraka zako, umemwagiwa damu, afya yako, umemwagiwa damu. Piga madhabahu, piga madhabahu, tunamalizia, piga madhabahu, piga madhabahu, piga madhabahu, piga madhabahu, piga kwa hasira, piga madhabahu, piga madhabahu, juu pende chini, chini pende juu, juu pende chini, chini pende juu, piga madhabahu, juu pende chini, chini pende juu, pindue madhabahu, piga madhabahu iliyomwagiwa damu, maisha yako yote yako pale, karama yako yote iko pale, hayo maroho yanayoongea ongea ndani yako yametoka pale kwenye madhabahu, yametoka pale kwenye kinai, yametoka pale. Piga sasa, piga sasa, piga sasa, kanyaga, piga madhabahu, pindua madhabahu, pindua madhabahu, pindua, piga madhabahu, pindua, piga madhabahu, ipindue, ipindue hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inayonena mabaya juu yako, hiyo madhabahu inayonena mabaya juu yako, hiyo madhabahu inayonena mabaya juu yako, hiyo madhabahu inayonena juu ya karama, juu ya neema, juu ya ndoa, juu ya biashara, juu ya watoto, juu ya baraka. Piga madhabahu, piga madhabahu, piga madhabahu, piga madhabahu, piga madhabahu. Hiyo ngome, hiyo ngome, madhabahu iliyoshikilia karama zako, karama zako, hofu yako, hofu ya mwanzo, tetemeko la mwanzo, iko pale, iko pale kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, vunja, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja, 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 malizia, malizia, dakika moja, dakika moja, dakika moja, vunja madhabahu. Tunakwenda kuweka fire, weka fire, weka fire, vunja, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu. Vunja, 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 vunja madhabahu iliyoshikilia karama yako, iliyoshikilia hofu yako ya mwanzo, hiyo madhabahu imeshikilia hofu ya mwanzo, hofu yako ya mwanzo, hofu ya mwanzo, tetemeko la mwanzo, karama yako ya mwanzo imemezwa na madhabahu ya mwanzo, karama yako ya mwanzo ya madhabahu. Piga, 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 fire, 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 shika fire ya nguvu, shika fire ya nguvu.
Wachawi, fire, fire, madhabahu ya shetani, fire, mizimu, fire, makafara, fire, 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 madhabahu ya shetani, ya mizimu, ya wachawi, fire, wachawi, fire,
Hey! Fire! Amen. Ah, asante Mungu wetu. Asante Mungu umetuwezesha. Tunakushukuru Mfalme. Umetuwezesha Baba yetu. Umetuwezesha Mungu wetu. Tumeenda salama, tumerudi salama. Kwa mkono wako Baba ulio hodari. Tumeshuhudia Baba utukufu wako. Asante Mfalme Zumaridi kwa maombi mazuri yenye utukufu. Maombi yenye utukufu mkubwa. Asante Zumaridi ya Bwana. Maombi yenye nguvu. Maombi yenye mamlaka. Waliona maono, tunaomba tutoe sadaka watumishi wa Mungu. Tunakaa kusikiza maono. Asante Mtawala. Asante Masihi wa Bwana. Asante Mungu wangu chini ya jua. Tunakushukuru Mungu, kwani wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Oh, haleluya. Niite nitakuitikia, nitakuonyesha makubwa.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.